بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه ومشيئته، tumekutana tena katika muda huu kwenye sehemu ya pili ya muhadhara wetu, na huu ni usiku wa Jumamosi, Lailatu Sabt, ni usiku wa Jumamosi 29 min shahri Safar, ya tarehe 29 ya mwezi wa Safar mwaka 1447 Hijiria. Mada iliyokuwa mezani tokea wakati wa asri inasomeka kwa unwani isemayo tahdhiru salafiyin wassalafiyat min ba'd al-mukhalafat fi al-a'ras wal hafalat, kuwatahadharisha na kuwaonya masalafi wanaume na masalafi wanawake. Nasaha za leo tunazielekeza kwetu sisi wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake. Ni tahadhari hii kutokamana na baadhi ya makosa yanayofanyika katika harusi zetu na sherehe zetu mbalimbali. Tulisema kwamba tutaizungumza maudhui hii kwa nukta nne, nukta ya muqaddima ambayo walillahi alhamdu tayari imepita hiyo. Kadhalika tukaingia katika nukta ya pili ya mukhalafatun tataallaqu bimabda'i zawaj, na nukta hii ndiyo tulianza kuizungumza kwenye kipindi chetu cha kwanza kwa kutaja jambo la kwanza katika makosa yanayopatikana katika jambo la ndoa ni al-uzufu ani zawaj, watu kulichukia jambo hili la kuoana na kujiweka nalo mbali kwa sababu ambazo si za msingi. Ikawa vijana wanakataa kuoa kwa sababu ambazo hazina msingi, hali ya kuwa wakati wa kuoa umefika na hakuna kizuizi chochote cha kisheria. Lakini kadhalika mabinti na wanawake wa Kiislamu wanakataa kuolewa au mawalii kukataa kuwaozesha banati zao bila sababu zozote za msingi. Tukaona haya ni katika makosa mwanzo kabisa wa jambo hili, mtu kuwa analichukia jambo la azawaji. Tukaeleza hapo kwa tuliojaliwa kuyaeleza. Sasa katika jambo jingine ambalo ni katika makosa ya mwanzoni kabisa, ulama wanataja katika makosa ni taakhiru tazwiji albanat wal akhawat, ni jambo la kuchelewesha kuwaozesha mabinti na maukhti wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu. Tabia ya kuwachelewesha kuwaozesha, yani ziko baadhi ya familia wanawake hawaolewi mpaka wakishafikia wapevu, kama ni samaki hakunjiki tena, wanaolewa katika umri mkubwa. Na si kwamba watu wa kuoa hawaji katika nyumba zao kuposa, au labda wenye kuja hawana vigezo shar'an vya kuozeshwa. Hapana, watu wana mambo yao tu, labda ni mambo ya ukoo tu au taratibu za kimila, kwamba nyumba hii bwana, wanawake wa hapa kuanzia 30 kwenda mbele ndio wanaolewa hapa.
Chini ya hapo ni mtoto tu, bado sana huyo. Kwa hiyo wanawake wanaolewa vishaanza kuwa vinyanya, vishavu vimeanza kudedea, uso una makunyanzi, na watu wengi wanatapeliwa hivi sasa na zile makeup. Lakini kama alivyosema shekhe hapa, makeup nayo itakuumbua tu, si ndio? Haya ni katika matatizo ya kuchelewesha watu kuwaozesha mabinti na kina dada. Hadhihi alqadhiya, hii kadhia ya kuwachelewesha wanawake kwenye kuwaozesha imewahi kufika mezani mwa samahatu Sheikh Al-Mufti Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala, na akaitolea fatawa na muongozo mzuri sana, na fatwa yake imechapishwa katika vitabu mbalimbali ikiwemo majmuu ya fatawa zake. Fatwa hii iko lakini pia katika Majallatul Buhuth katika juzuu ya pili ukurasa wa 267, al-adad al-awwal, toleo la kwanza la mwaka 1400 Hijiria. Sheikh Ibn Baz alipelekea kadhia hii, fakataba rahimahullahu ta'ala, kataba samahatu Sheikh rahimahullahu ta'ala qailan min Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz ila man tablughuhu hadha alkitabu min almuslimin salaka Allahu bi wa bihim siratahu almustaqim waja'alana jami'an min hizbihi almuflihin amin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh alianza barua hii, na hii ni barua ya wazi, ni barua kutokea kwa mheshimiwa Sheikh Mufti wa Al-Mamlaka Al-Arabia As-Saudia katika wakati wake, ambayo barua hii inamuendea kile yule ambaye itamfikia minal muslimin, katika Waislamu. Na hii ni barua ya wazi, wanasema Waswahili. Sheikh akaomba dua, salaka Allahu bi wa bihim siratahu almustaqim, anipitishe mimi Allah na wao njia yake iliyonyooka, waja'alana jami'an, na atujalie sisi sote min hizbihi almuflihin, ni katika kundi lake lenye kufaulu. Amin. Sheikh akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa sikiliza maneno ya Sheikh, anasema fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qad awjaba 'ala almuslimin at-ta'awun 'ala albirri wat-taqwa wat-tanasuha fi Allah wat-tawasi bil-haqq was-sabr 'alayhi ورتب على ذلك خير الدنيا والآخرة وصلاح الفرد والمجتمع والأمة. Sheikh anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu ya Waislamu kusaidiana juu ya wema na uchamungu. Kadhalika amewajibisha juu ya Waislamu kunasihiana kwa ajili ya Allah na kupeana wasia kwa haki na kusubiri juu ya hiyo haki, bali akapandanisha juu ya hilo la uchamungu, kunasihiana, kadhalika kuhusiana juu ya haki na kusubiri. Allah akajenga juu ya hilo kheri tele za dunia na akhira, bali kutengenea kwa mtu mmoja mmoja, wa salaha alfardi, na Allah akaweka juu ya hilo kutengenea mtu mmoja, walmujtama'i wal umma, na jamii na umma. Kisha Sheikh anaendelea nasema rahimahullah, waqad balaghani anna kathiran minan nas qad yuakhiruna tazwija mauliyatihim, kwa hakika imenifikia mimi kama mufti na sheikh, kwa sababu yanakwenda kwake malalamiko mengi ya watu ya Waislamu. Sheikh anasema imenifikia mimi kwamba wengi katika watu wanaweza kuwachelewesha kuwaozesha wale wanaowasimamia, Wale walio chini yao, min albanati wal akhawati wa ghairihin, katika mabinti na wanawake na wengineo, liaghradhin ghairi shar'iyyatin, kwa malengo yasiyokuwa ya kisheria. Mtu akawachelewesha mabinti na maukhti kuwaozesha, wala hakuna malengo yoyote ya kisheria, hakuna jambo la maana. Akatoa mfano Sheikh, ka khidmati ahliha fi ra'yin au ghairihi, kama vile kuwatumikia watu wake katika kuchunga au mfano wake, kwamba sisi hatuna mtu wa kazi za hapa nyumbani bwana. Sasa mabinti wote wameolewa, sisi tubaki na nani? Baadhi ya wazee hao, hatuna mtu kabisa. Kwa hiyo sasa, yule mtakuwa naye tu, hawamuozi. Hoja ni hiyo tu, hebu subiri kwanza mpaka tupate mtu wa kazi hapa, kadha. Mambo kama haya, mtu anacheleweshwa kwa ajili ya kuwatumikia watu wake. Wakadhalik man yuakhiru zawajaha min ajli an ya'khudha biha zawjatan lahu, na hawa ni wale ambao wanawamiliki wanawake kama masuria au wanawake wanaowalea ambao wanaweza wakawaoa. Kuna watu chini yao, kuna wanawake ambao wanawalea, lakini wao wenyewe wanaweza wakawaoa. Mtu anaweka kauzibe kwamba unaambiwa kuna mtu fulani ndio msimamizi wake yule mwanamke, ndio babake wa kufikia yule, kakabidhiwa majukumu mathalan. Ukienda anakupeleka huku akupeleka huku, kumbe yeye mwenyewe amsubiria, ana jambo lake. Kwa hivyo mtu kafikia wakati, lakini kuna mtu anamchelewesha. Sheikh anasema wa taakhiru zawaji almauliya, na kuchelewesha kumuozesha yule unayemsimamia, lihadhihi alasbabi wa nahwiha min alumuri almuharrama wa min adh-dhulmi. Sheikh yasema ni katika mambo yaliyoharamishwa na ni katika dhulma, kuwadhulumu hawa banati. Sheikh akaleta dalili hapa, anasema qala Allahu ta'ala wa ankihu al-ayama, ile aya tuliyoisoma, akaleta aya ile ambayo tumeisoma katika kipengele kilichopita. Kisha anasema al-aya wal ayama jam'u ayyim, na hao al-ayama, ile aya inayosema waozesheni wasio na wenza, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Waozesheni mawali wanahutubiwa hapa, wale wasio na wenza miongoni mwenu, enyi watu huru, watu waungwana, msiokuwa watumwa. Lakini pia muwaozeshe wale wema katika watumwa wenu wa kiume na katika masuria, katika vijakazi, muwaozeshe hao. Al-ayat, aya hii tumeisoma. Sheikh anasema wal ayama jam'u ayyim yuqalu dhalika lilmar'a allati la zawja laha walirrajuli alladhi la zawjata lahu. Al-ayama ni wingi wa ayyim. Neno hili husemwa kwa mwanamke ambaye hana mume mwanamke huyo, lakini pia husemwa, huitwa ayyim mwanamume ambaye hana mke yeye. Kisha akaongeza dalili, warawa Tirmidhi an Abi Huraira radhiyallahu anhu idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Kisha anamalizia barua yake akisema as'alullaha an yuwaffiqana wa iyyakum wa sa'ira almuslimin lima fihi salahu ibadihi wa an yu'idhana jami'an min sharri anfusina wa sayyiati a'malina innahu jawadun karim. Angalieni haya maneno na hii barua nzito min hadha al-imam rahimahullahu ta'ala al-allamah al-mufti Ibn Baz, akitoa nasaha zake kwa mawali wasiwe na tabia ya kuwachelewesha banati walionao au wanawake ambao wako chini yao pasi na sababu za msingi. Maala asaf, jambo hili limeonekana la kawaida hivi sasa katika jamii yetu sisi Waislamu.
Katika familia nyingi, na wanawake wengi wana malalamiko makubwa katika nyumba zao. Wengine hawana mahala pa kushtaki. Posa zinakuja zinarudishwa, zaja zarudi. Ukiangalia sababu za kukataa hizo posa ni mambo ya masalih, mambo ya kilimwengu tu, mambo ya unsuria, mambo ya ubaguzi, ukabila, urangi, ukanda, unchi, na mambo haya ambayo Kiislamu ni uvundo, hayana maana yoyote kabisa. Vipi bwana, twakutana pamoja katika mambo makubwa, tunakuwa pamoja katika kumwabudu Allah fi ibadati wa ta'dhimi, kwenye kumwabudu Allah na kumuadhimisha, twasujudu pamoja, twarukuu pamoja, tunasafiri misafara mbalimbali ya kidini, tunakwenda haji pamoja, tunakwenda umra, twatoka da'wa, tunakaa kuzungumza mambo mbalimbali ya kidini, na tunawafikiana na tunakwenda sawa, na kila mmoja unaonekana mchango wake. Kwa nini likifikia jambo la kuozeshana tunabaguana? Kwa nini? Hili jambo lina ukubwa kiasi gani kuliko haya mengine? Alafu hivi itakuwa huo ndugu wetu ni wa kweli? Huo upamoja wetu kwenye tauhidi, kwenye ibada, kwenye da'wa, kwenye ilmu, alafu tunabaguana kwenye jambo la nikah, tena wala huna sababu yote ya msingi. Mimi siko tayari tu. Kwa nini? Sina sababu, lakini naona ni majaliwa. Unajua kuna mawali wajeuri sana. Hatujajaliwa tu. Sasa hatujajaliwa, wewe hutaki. Mbona mnapenda kusingizia mambo? Hana hoja. Pana watu wametiwa katika uchunguzi, utadhani ni wale watuhumiwa wa uhaini katika baadhi ya nchi. Mtu anachunguzwa miaka mitatu mitano, bado mnakufuatilia. Yaani kuna uchunguzi hata maofisa wa intelijensia hawawezi. Mtu unachunguza vipi mkwe? Bado nimepata baadhi ya majibu, lakini wengine hawajaja bado. Wachunguzwa tu uongo ili tu akukwamishe, anakutafutia zalla, anakutafutia sababu, akwambia hapana. Sasa watu kama hawa wanawafanya banat na akhawat kubakia katika majumba bila kuolewa. Ndugu zangu, tumche Allah. Zama tunazoishi zimeharibika. Hizi ni zama zilizochelewa. Bala Allah amejalia hivyo. Inna hadhihi al-umma ju'ilat afiyatuha fi awwaliha, umma huu bwana umejaliwa afya na umadhubuti wake kule mwanzoni. Wasayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, umma huu utasibiwa mwisho wake na mabalaa na mambo ambayo mnayapinga. Nususi hizi za kufanya uzinduke, hizi ni zama za balaa, fitan. Salama imekuwa ndogo, vishawishi ni vingi. Hawa banati zetu, maukhti zetu wanaishi katika mazingira magumu, kuanzia maskuli, mabarabarani wanapotembea, huko masokoni, bali wallahi hata ndani ya familia zetu pana watu si wazuri. Nyie mwajenga, yeye abomoa. Nyinyi mnawatia watoto fikra za dini na kuwalia kiimani, yeye anawajaza fuska na dunia. Ni mtu wenu mpaka mnashtuka, huyu hawa watoto nani anawatia fikra hizi hawa? Mbona wameichukia madrasa bado wadogo? Mnadude ndani huko laitwa anti sijui nani ndio lachokonoa mambo hayo, au liko Europe huko, leta fikra za kimagharibi tu. Tuna watu kwenye famili zetu wanatuharibia watu wetu. Alafu kwenye hali kama hii anakuja mtu mustaqimu, humtoi binti, humtoi ukhti yako. Na ndio maana kuna watu wamepata izara, Allah tustiri. Pana watu wamepata balaa, zikafungwa ndoa za kimya kimya, kuficha aibu. Mtu anaitwa usiku, naambia kaa chini hapo, tunakuozesha hapo, tayari pana balaa liko hapo. Mimi sina mahali, potelea mbali, utakopesha, utalipa tu. Ashaharibu, umeyataka wewe. Mtu anaficha aibu. Mabinti wangapi watiwa ujauzito? Maadhallah, wanatiwa ujauzito, wanaziniwa, wanaitwa kwenye faragha, Wewe wajua binti yako yuko skuli, kumbe yuko huko amekaa mahala na mtu. Wasubiri izara ije nyumbani kwako, wanakuja watu wa sawa sawa kuoa, unatoa hoja za ovyo ovyo tu. Ha? Bwana mmoja amuuliza mtu aliyekuja kuposa, wewe nakuona ndesha bajaji wewe, tuktuk ile mwaito kwa ni yako au wapeleka hesabu? Ah, bwana anamwambia bwana ni kazi ile napata riziki. Jibu swali. Hiyo tuktuk ya kwako au kuna mtu ampe hesabu? Ah, ambiwa kuna mtu nampelekea hesabu. Ah, tafuta yako mwanzo bwana. Ah, hebu niambie ni hoja mpaka mtu amiliki tuktuk? Si haweza kumlisha sima mkewe, akamnunulia baibui wakaenda na maisha yao. Kwani hao wenye vitu vingi wana maisha mazuri? Pana watu hawana saada Sheikh, na wana kila kitu, nyumba zinayumba namna hii. Usione watu wakitembea huko usiku, huyu analala store, yule mwingine analala huku, watu hawajuani. Kiingia nyumbani kwako watoto wamejazwa vitandani, unauliza sasa, mbona umewajaza wote, mimi nilale wapi? Nakwambia tafuta pa kulala nao uingie, mitoto imejazwa pale, utakiwi. Pana watu wanaishi hivyo, lakini ukimwona huku nje maridadi kweli kweli. Sasa si dhahiri tu ndio saada, wako watu wanaishi kwenye moto. Ndugu zangu, katika zama kama hizi tushawishiane kuwahi kuwaozesha mabinti zetu na watoto wetu watu wa kheri ambao wametujia. Sasa ikiwa hawajaja hao watu wa kheri, bado hawajaja, endelea kumwomba Allah awalete watu wa kheri, akuhifadhie watoto wako. Na pia usikubali kumtoa tu binti yako kwa sababu amekaa sana, ukampa mtu yoyote mwingine. Ah bwana we, hebu ngoja nitoe nuksi kwanza, huyu ngoja aende huyu. Kule kwetu Moshi wasema kutoa loko. La, tusifanye hivyo, tusiwatesti watoto wetu, waozeshwe watu wenye vigezo wanapokuja. Hawana, tumuelekee Allah kumuomba, na yeye Allah ni mpana wa fadhila zake na anazijua hali za waja wake. Kwa sababu ya wakati, hebu nitosheke kwenye sehemu yangu nukta ya pili na jambo hili.